As I told you, nipo Dar es Salaam Maritime Institute au vipi, kinapatikana Posta jijini Dar es Salaam, na hapa nipo sehemu ambayo unaweza ukaona mengi sana kutoka bandarini, lakini pia unaweza ukaushuhudia meli kubwa ya Azam Sea Link ambayo imepaki hapa. Nimeambiwa hapa ni wanaita Imbakai ya? Imbakai si Imbakai nini, lakini tutazungumzia mengi sana kuhusu hii sehemu ambayo nimesimama hapa, ni juu kabisa, na mengi sana ambayo tutazungumza na mabaharia wa hapa, ma professional hapa kwenye masuala ya meli, masuala ya maji, na of course tutazungumzia changamoto ama mambo gani ambayo yanawapa ugumu wakati wanapata elimu hapa, lakini usalama ambao upo katika chuo hiki kutokana na kuwa yani ni ufukweni kabisa mwa bahari ya Hindi, lakini pia ni mambo gani ambayo yanawatatiza sana hasa wakiwa hapa, na ufundi ambao wanaopata hapa wanaupeleka vipi ku apply mtaani ama katika kazi zao za kijamii. Naitwa Chance TZD, lakini nyuma ya kamera amesema Joseph Ndaro, na ngoja tuzungumze nao mambo kadha wa kadha tuweze kujua ile eneo lilosimama linaitwaje na je, wanajivunia nini haswa kusoma karibu kabisa na ama kando kabisa ya bahari ya Hindi, kama unavyoweza kuona wakiwa wanashuhudia vitu kadha wa kadha kutoka kule Kigamboni, na kama unavyoweza kuona kuna ile meli kubwa na inaelekea kule bandarini, lakini pia kuna meli kadha wa kadha zimepaki kule, meli za mizigo, lakini pia meli za abiria. Chance TZD kwenye Instagram na Twitter. Bana, nilikwambia mara kwanza kabisa kwamba tuko wapi, na kama unavyoweza kuona ni DMI, chuo ambacho kinapatikana Posta jijini Dar es Salaam, na niko na rafiki yangu hapa, jamaa yangu hapa anasoma hapa, atatueleza mambo mengi sana. Mzee, inakuwaje?
Ah, salama shehe.
Eh, bwana, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jimmy Filimoni Abel. Ni mwanachuo wa chuo cha Bahari Dar es Salaam Maritime Institute. Ya
Unasoma kozi gani?
Ya nasoma bachelor ya Maritime Transportation mwaka wa 4.
Mwaka wa Wewe una miaka 4 hapa chuoni.
Ya, mwaka wa 4 ya. Ya, miaka 4 niko hapa chuoni legendary.
Ina maana unajua mengi sana kutoka hapa DMI.
Ya, you are welcome, you are welcome. Mengi sana yafahamu.
Naomba niambie kwanza sehemu ambayo tumesimama hapa juu kabisa ni inajulikana kwa jina gani na kazi yake haswa ni nini?
Maanake haya maeneo ndipo mtu ambaye atatakiwa kutoka kwenye particular ship ambayo itakuwa imepata tatizo ili aweze kuingia kwenye hii lifeboat ambayo itamsaidia kusurvive.
Kwa hiyo ina maana mtu akishapata tatizo akiingia kwenye lifeboat ina maana tayari maisha yake yanakuwa salama.
Ya, atakuwa safe. Ya.
Kwa asilimia ngapi unahakikisha?
100% atakuwa safe kwa sababu hii ni imetengenezwa kwa material ambayo haiwezi kuzama in any kind of rough weather.
Ina maana kunakuwa na watu ambao professional kabisa kwa ajili ya kuidrive hii.
Yes, hii inavyokuwa hapa ilipo imetundikwa kwa mfumo wa roofing. Kwa hiyo inaposhushwa inashushwa automatic na inashushwa by manual. Kwa hiyo inaposhushwa by manual, in that case of emergency, watu ambao watakiwa kuingia ndani ya boti, na hii inakuwa ina mashine automatically. Inavyoingia kwenye maji ita be driven by motor. Kwa mwisho wa siku meli wataiacha, kwa watu wataingia kwenye hiyo lifeboat na at the end of the day watakuwa wamesave.
Naomba uzungumzie usalama wa eneo ambalo tumesimama, kwa sababu ukiangalia hapa tuliposimama sisi kuelekea chini, ina maana ni kina kirefu sana. Na ukiangalia pale boti imesimama, na mmeniambia kwamba ukishuka chini usipokuwa makini bwana, kama sio baharia hapo ndo umepoteza maisha. Usalama wa eneo kama hili hapa, kama unavyokuja kusimama, watu wanasimama huku juu, wanakuwa wana discuss, wanapiga story na nini, usalama wake mnaochukuliaje kama wanachuo ambao mnasoma hapa?
Obviously ili eneo si eneo salama, na hii ni kwa sababu ya kuja kupata taarifa ni ambao mtaka kujua zaidi kuhusiana na marine, what is marine and, na kila kitu kinachohusiana. Lakini unapokuja maeneo kama haya ambayo si salama, lazima ufuate usalama. Safety first on board the ship na maeneo yote ya maji. Kwa maeneo kama haya lazima uvae life boat, life jacket. Life jacket ambalo in case of any emergency unapo dondoka kwenye maji au ume faint whatever, ukaongea kwenye maji inaweza kukusaidia uka survive. Lakini haya maeneo si salama, na inatakiwa unaposimama hapa kama sisi tuliosimama hapa tuvae life jacket. Yeah, and anything can happen. Yeah.
Na naomba uniambie practically, je, mnafanya mazoezi wapi labda?
Practically mazoezi tunafanya kwenye fukwe za bahari. Inaweza kuwa ni normally huwa ni individual. Yeah. Mara nyingi on board lazima uwe na uwezo wa kuogelea. Na sisi tunapoingia hapa chuoni lazima tuwe tunafanyiwa mafunzo ya kuogelea, na huwezi kuendelea na masomo yoyote bila kufanyiwa mafunzo ya uogeleaji, pia na kujua taratibu zote ambazo ni za awali kwa yule mtu anayetaka kusoma masuala ya marine. Yeah.
Mafunzo ya kuogelea yanatumia muda gani?
Probably mafunzo ya kuogelea huwa inategemeana na mtu kwa namna anavyo catch swala la uogeleaji, lakini huwa ni ndani ya wiki 2 mtu anafanyiwa practical daily na almost practice make the perfect. At the end of day mtu anafaulu kuogelea. Yeah.
Bwana, umetisha kinoma noma. Naomba wakumbushe kwamba unaitwa nani na unasoma kozi gani na wewe kama wewe professional yako ni ipi?
Yeah, mimi hapo awali nilivyosema naitwa Jimmy Filimoni Abel, ni mwanafunzi wa Bachelor ya Maritime Transportation au kwa lugha ambayo ni faswaha ambayo ni ya kitaalamu zaidi naitwa Captain Jimmy. Yeah, mimi ni kama nahodha, mimi ni nahodha wa vyombo vya majini.
Bwana anaitwa Captain Jimmy, nahodha vyombo vya majini. Anaitwa Charles TZ Day, Online TV.